Yaani kwamba anauliza kwamba kiwiliwili cha mwanadamu, yaani wakati kwamba mwanadamu amekwisha kutolewa roho. Kwa hiyo baadhi ya watu wale ambao walikuwa wamekuwa wamespecialized katika udaktari, sasa wanataka kuchukua kile kiwiliwili kwenda kufanyia nini, experiment. Vipi? Labda wakakata mkono, wakakata mguu na wakafanya experiment, au watu wako katika leba kule wanakusudia kufanya nini? Kusoma, sio? Yaani wanachukua mfupa, sema kwamba hapa utamkata hivi mwanadamu, utamkata hivi, utamkata hivi. Kiwiliwili cha mwanadamu hakitakani kufanywa hivyo. Kiwiliwili cha mwanadamu ambaye alikuwa Muislamu, tunakusudia kiwiliwili cha Muislamu, haitakikani kufanywa hivyo. Muislamu anatakikana kwamba akishakufa afanyiwe taratibu zake za kuzikwa. Kuna mambo ambayo ya wajibu kwa Muislamu baada ya kufa yanatakikana yafanywe kwa wale ambao walikuwa hai, wamfanyie yule mayit, na miongoni mwa hayo wafikie pahala wamzike. Lakini ikiwa kwamba kuna viwiliwili vya wale ambao walikuwa sio Waislamu, viwiliwili vya ambao walikuwa sio Waislamu vinafaa kutumika katika hali kama hiyo, ikiwa kuna hali kama hizo. Kwa hiyo utafute mwili ambao ulikuwa sio Muislamu ndio ufanywe nini? Ufanywe experiment. Sasa wengine walikuwa sio Waislamu, ehe, mbona hivi sasa? Sasa wewe achana na hiyo dini, kwa sababu hiyo dini ambayo uliokuwa nayo sio sahihi. Dini ambayo uliokuwa nayo ilikuwa sio ya Uislamu, ni dini ambayo ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali ni Uislamu, na yeye Allah ndio ambaye alikuumba wewe ili uifuate dini ya Uislamu. Kwa hiyo dini ambayo inompa heshima mwanadamu ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo Muislamu hatakani kuvunjwa mfupa wake wala kukatwa kiungo chake, sawa akiwa yuko hai, sawa ikiwa amekufa, haifai jambo hilo, na Mtume swalla sallam amekataza jambo hilo. Lakini mfupa wa asiyekuwa Muislamu, basi inafaa kukata mfupa huo ikiwa kuna jambo la experiment linatakana labda lifanyike. Sasa wale ambao wanataka kufanya experiment, basi wachukue mifupa ya watu ambao walikuwa sio Waislamu ndio wafanyie experiment zao. Lakini ikiwa labda kuna mnyama ambaye viungo vyake vinafanana na mwanadamu, basi watachukua hivyo. Na miongoni mwa wanyama hao kina panya ambao wanakuwa watu wanatumia. Kuna experiment ya panya, asijui experiment moja, experiment gani ile. Kuna experiment mbili ambazo watu wanakuwa wanazifanya katika biology. Kuna experiment ya panya, experiment gani? Wale wanakumbuka ya nini? Ya chura. Yaani experiment ya panya na experiment ya chura, huwa wanafanya nini? Wanafanya kwa sababu yani kuna vitu ambavyo vinafanana fanana kidogo katika yale maungo yao, upumuaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa wanachukuliwa wale wanafanyiwa hao experiment. Lakini ikiwa yuko kafiri na panya, nani wa kutangulizwa? Ni panya nitakano mwache umchukue kafiri, simefahamu? Panya nitakano fanya nini? Umwache umchukue kafiri. Kuna chura na panya, vipi? Nimuue huyu kafiri, kashakufa mwili wake, na huyu chura ambaye alikuwa hai, nani nimchukue? Chukua mwili wa kafiri ambaye alikushakufa ufanyie experiment. Chura mwache kama alivyo, aishi na maisha yake, na panya mwache kama alivyo, aishi na maisha yake, kwa sababu kafiri hana thamani kabisa, mpaka pale ambapo atakapoacha ukafiri wake aingie katika nini? Aingie katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.